Kuamkia kwanza, shikamoo.
Marahaba, habari.
Safi. Anza na story tam tam basi.
Unakumbuka stori za nyumbani nyumbani? Akauonjili mwana wangu.
Ehe. Ehe, leo sasa niandalie hadithi yangu ya nani ile?
Yaani
Hadithi yangu ya nini ile inaitwa? Mtego wa Panya Kunasa Waliomo na Wasiokuwemo.
nikusemee sasa hivi hapa.
Ehe, kama unayo vizuri niseme, kama bado hujaiandaa niambie.
Iandae nini bwana, na iko kichwani tu.
Ehe, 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 niambie sasa.
Yaani mke na mume, mume wake alikuwa muwindaji, lakini anapokwenda porini kule yeye hawindi peke yake, rafiki yake simba. Muona eh? Simba anadagadaga, yeye anapita pita huko anaswaga swaga, simba kitoka anakamata, kisha kamata, haya mwenzangu tuchinje chinje. Mwanadamu anachinja chinja, anachinja chinja, anachinja chinja, vya ndani vile anamwachia yeye mwenyewe simba. Simba sana kula vya ndani kama vile maini, moyo, figo. Umeona eh? Nyumbani anapeleka nyama tu. Sasa kufika kule kila siku anaenda na nyama, mke wake akamwambia hivyo unarudije na nyama? Vile vya ndani viko wapi? Kama vile moyo, figo, maini, sio nini nini nini, vitabu vile na nini, ufu, mbona hauleti? Bwana we, kazi ngumu hiyo. Unajua kule tunawinda watu wengi, kwa hiyo vitu vile vinakuwa vichache kugawana. Basi mimi leo nakwenda na wewe.
Mke huyo.
Mke wangu kule polini si vizuri kwenda na wanawake. Sasa wewe si ndio utakuwa mlinzi wangu? Kang'ang'ania, haya twende. Oh, mpaka polini. Kufika polini, Hamadi kaonana na simba. Rafiki yangu leo umeniletea nyama isiyokuwa na manyoya. Nimefurahi kweli leo. Yaani leo, leo umenifurahisha kweli kweli. Mwanaume anatetemeka sasa. Mwanaume anasema, mke wangu nasikia. Mimi nyama ili sifanyeje mimi peke yangu. Namuona huyu rafiki yangu sasa ndo anaikulaga vitu vya ndani ndo huyo. Sasa leo ndugu yangu wewe ukiliwa hapa mwenzako tena nitakuwa na mke tena. Mwanamke mkojo ndo mavi debe. Kumbe ndo hivi. Sasa akaja panya. Panya kaunguruma kama mdudu pita hata simba. Akamwambia sawa bwana, wewe mle huyo, mimi nikule wewe.
Kwa sauti ya kunguruma.
Kwa sauti ya kunguruma.
Sawa bwana, wewe mle huyo na mimi nakula huyo.
Kama vile lilikuwepo msituni. Sawa bwana, wewe mle huyo na mimi nakula huyo, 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 mimi nakula huyo.
Sisi tutatoaga hotuba zetu za nani. Sasa pale, huyu ni mwanangu mpendwa, anasema Yehova.
Huyu ni mwanangu mpendwa, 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 ninayependezwa naye, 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 naye. Msikieni yeye, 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 yeye. Hivyo.
Sauti ya mwanadamu iko tofauti na Mungu. Mungu anaunguruma.
Ai, yani kwanza sijui wakati anaongea hivyo, wakati anaongea hayo maneno nafikiri dunia ilitikisika kidogo. Hawajaandika tu pale kwenye Biblia.
Ila kwenye hotuba huko ndo tunasikiaga hiyo ngurumo ya Mungu hiyo. Unaona kitu kama hicho. Sasa na ile panya hivi likazidisha sauti kuliko hata yeye simba. Sawa bwana, wewe mle huyo na mimi nikule wewe. Simba kaona hapo sasa na hatari. Simba kafyata mkia mbio sana, aondoka kilomita si ngapi huko, hata nani panya huku bado anaunguruma, anaunguruma. Mwanadamu kata basi hiyo nyama. Basi mwanadamu kakatakata nyama ile tayari, kaweka pembeni tayari, vifaa vile ambavyo alikuwa anataka mke wake kaziweka pembeni. Naona basi wakaanza safari pamoja.
Kwa hiyo safari hii simba hakula hata yale maini na moyo na upo aliyekuwa ameyazoea.
Maini hakula sauti ile unaichezea ile,
Anaogopa ile sauti nzito.
wewe mle huyu alafu wewe nikule mimi mchezo wewe. Basi wakaondoka wote. Sasa kufika huko mbele karibu na njia huko, wanaongozana na panya. Panya.
Panya akamwambia, wewe bwana, mimi pale nimekuokoa, umeona nimekuokolea mke wako. Sasa kama nimekuokolea mke wako, mimi ni rafiki yako, si ndio? Ndio. Sasa bwana, mimi naomba twende nyumbani kwako. Mimi hapa chakula changu hata punje ya muhindi moja simalizi. Umeona?
Mm.
Katika usuki wa mpunga ule hata nusu simalizi. Rafiki yangu, naonaje unibebe tukawe nyumbani pamoja? Sasa kamuokolea mke wake atakataa?
Yaweze kukataa.
Haya, twende. Oh, mpaka nyumbani. Kamchukua panya kamweka kwenye ngoko. Basi panya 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 rafiki yake pekete pekete pekete. Mara nakuta jamani, mke akasema, mume wangu sasa angalia mpunga unaisha, mahindi haya yanaisha. Nasema sasa tufanyeje mke wangu, na wewe rafiki yetu, si tumemchukua wenyewe, ndio ametuokoa siku hii.
Mm. Na alikuokoa.
Alikuokoa maanake siku hiyo kwa nyama ya simba.
Mm.
Sasa tufanyeje? Mwanamke kutembea tembea huko pembeni, sema madukani wanauzaga mtego wa kumnasia panya. Panya wengi mno, mume wangu, hata kama ni rafiki yetu, lakini tuwapunguze. Haya.
Alafu sisi hapa tulimwita mmoja, mbona sasa amekuja na wengine?
Sasa hiyo sikazaa
Mm. Amekuja na ukoo.
na ukoo wake wote. Haya, wakaenda kununua mtego wa panya, wakatega, wakaweka pale kinofu cha nyama. Panya kuzunguka zunguka, kaona mtego. Sasa hapa sasa mwanadamu kishanichoka, sasa nifanyeje hapa? Umeona?
Mm.
Kaenda nje, kaenda kwenye zizi la ng'ombe, kaenda kumwambia ng'ombe, ng'ombe, mwenzako ndani mle wamenitegea panya, yaani rafiki yangu kabisa hivi, nimemuokoa hivi na hivi, lakini leo hii mimi nimekuwa adui.
Mm. Mm.
Mwenzako kanitegulie mtegule mwenzako nile. Unaona? Ng'ombe kasema, mimi nina matatizo. Mimi ng'ombe, mwanadamu rafiki yangu anaamka hapa asubuhi, ananipeleka kwenye malisho, nakula, narudi, nalala, mavi yangu mbolea.
Mm.
Mimi napenda kweli, sijui mwenyewe na upumbavu wako. Kwani mimi nakula kitu gani? Mimi manyasi tu. Unaona? Naona hapa. Kaenda kwa mbuzi. Mbuzi, mbuzi, Mwenzangu nakamguka nene nene kidogo. Mwenzangu kanishatuli mtego ule nile leo na siku ya tatu hata siwezi kula. Maana nimeshanitegea mtego mle ndani mimi na urafiki na mwanadamu sasa nimeshachokwa. Shauri yako mwenyewe na ujinga wako unakula kula vitu vya. Mimi nakulaga nini? Mimi manyasi tu wananitoa nje, wanaenda kunifunga polini kule nakula manyasi nikishiba, jioni wanakuja kunirudisha wananiingiza ndani.
Mm.
Nalala.
Mhm.
Ujinga wako mwenyewe unakula kula vitu vya watu. Jamani. Haya. Katoka mtego ule, tangu utegwe pale hakuna mtu akutegua.
Mm.
Na panya anashindwa kwenda kula pale, anashindwa.
Mm.
Anajua ndanaswa.
Ehe.
Kaenda kwa jogoo. Rafiki yangu jogoo, jogoo jogoo mwenzangu kamguu kubwa kubwa kidogo. Mwenzangu kategua ule mtego, mwenzangu nile. Yaani ile na siku ya nne sijala, njaa inaniuma kweli. Mwanadamu alikuwa rafiki yangu, lakini leo kanitegea mtego, mimi ninaswe nife. Kweli huyu. Sasa mimi mguu si utavunjika kwenye mtego mle mwenzangu.
Mm.
Jamani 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 jamani. Mzee mnisaidie rafiki zangu jamani.
Shauri yako wewe mwenyewe ulivyo mharibifu. Basi panya wangu anazunguka zunguka na kusema hana. Anazunguka zunguka na kula pembeni pembeni pale, hawezi kugusa tena. Basi mtego siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka wale wote marafiki wale wote waliofugwa na mwanadamu hakuna hata aliyekwenda pale. Sasa kapita pita nyoka, kama kawaida ya nyoka, kaingia ndani. Kuingia ndani nyoka kuzunguka, anaso nakwambia. Na mtego. Umeona? Mwanadamu sasa usiku asikia mtego unalia kukuru kukuru. Kukuru kukuru, kasema leo panya kanasa. Umeona? Katoka. Mke wangu washa koroboi, koroboi yenyewe mafuta, koroboi ina mafuta yenyewe. Haina hata mafuta. Sasa mtego tunaenda kuteguaje bwana? Tunaenda kumtoaje ile panya? Basi mwanaume akajikaza. Kuja niende hivi hivi. Kwenda kufika kwenye mtego, kumbe nyoka alionaso kamgonga baba ndio. Mke wangu, mwenza kumbe nyoka bwana. Nyoka, jamani, jamani wazee huku tuna matatizo, watu wamesogea pa nini ni nyoka. Basi wakamuua nyoka yule wakamtupa huko. Bwana yule mgonjwa. Nyoka kagongo. Nyoka kagongo. Mkono, mkono. Mkono mpaka hospitali wapi? Mshindikana baba nguu kafa. Unaona? Panya kaja kwa jogoo. Jogoo, jogoo, bwana wetu kafa. Bwana kafa, Wewe usikii kelele hizo? Sasa nasikia bwana. Sasa mtego mliokataa kutegua ule utakuwa mtego wa mimi, lakini mtego wa wewe pia, lakini mtego wa mbuzi pia, lakini mtego wa ng'ombe pia.
Do.
Sababu siku ya msiba utachinjwa wewe jogoo kwa ajili ya msiba. Siku ya tatu atachinjwa mbuzi kwa ajili ya tatu. Siku ya 40 atachinjwa ng'ombe. Je, mtego ule nitegewa mipika yangu jamani? Mimi niliwaambia jamani mkategue mtego ule, lakini nyinyi mkanikatalia. Sasa leo mnauona mtego jinsi unafanya kazi. Wale wote kilio. Mtego wa panya. Kumbe una swali yomo na asiokuwemo. Unaona? Basi wakakaa wanasikilizia. Wando wa. Haya kupika machakula. Haya jamani kwenda kuzika. Haya mwende mkamchukue jogoo yule mchinje kwa ajili ya wafiwa.
Aya, alikuwa haamini amini upande mwingine.
Wameenda kumchukua jogoo wamemchinja wale wafiwa. Jogoo kwe, mtego wa panya unaso aliyemo na asiyokuwemo. Kwe, mtego wa panya unaso aliyomo na asiyokuwemo. Na mimi leo nimenasa leo jamani. Kia tengeneza, wamekula wafiwa. Msiba tatu kesho kutwa. Kaenda kwa mbuzi. Panya, mbuzi, mbuzi. Umemsikia jogoo siku anapolalamika? Nimemsikia. Ulikuwa mtego wa nani ule? Mtego wa wewe panya. Leo kanaswa na nani? Na kuku kanaswa, bado wewe. Mimi hawezi kunichinja. Mimi ananichinja kwa sababu gani bwana? Haya. Nimefika siku ya tatu. Watu wamekuja wa Dar es Salaam, wa Mahenge, wa wapi, wa wapi, mboga za kawaida hazitatosha. Jamani, chukueni beberu yule. Yule mbuzi mkubwa, ndo atatosha. Nenda kumchukua beberu. Tegwa panya. Unazwa hiyo unasiyekuwa.
Mtego wa panya unasa waliomo na wasiokuwemo jamani. Kisu mbuzi. Haya, hata mpika tatu nyama mbuzi wamemla mmaliza. Bado 40. Kaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe, umemsikia mbuzi huyo? Nimemsikia. Sasa bado wewe, mimi siwezi kuchinja bwana. Mimi nachinjaje bwana? Wewe utachinjaje? Shauri yako, subiri. Wamekaa we, wakiwa wako ndani wanangoja 40. Ilifika siku 40 watu wakakusanyika. Waislamu wamcheza mlidi usiku huo, asubuhi, jamani, sasa 40 tutafanyaje? Mboga. Mboga kubwa bwana, ng'ombe, mkachukue ng'ombe mkubwa yule. Panya kaenda ng'ombe, umemsikia? Wamesemaje? Wanasema leo wanachinja ng'ombe. Kweli rafiki yangu? Nilikwambia mteguli jamani, mkategue. Mteguli wa mimi, lakini atanaso na asiyokuwemo. Leo hii mimi nasikia wananong'ona nong'ona kule, wanasemaje? Wanasema ng'ombe akamatwe mkubwa yule achinjwe. Ng'ombe wanahanya hanya. Sio mimi, sio mimi, sio yule, sio huyu. Ukaa imefikia muda wakaenda kumkamata ng'ombe. Kamba, machinjoni. Chwa, wamemchinja ng'ombe.
Analia bo.
Bo, mtego wa panya. Unasa waliomo na asiyekuwemo. Basi ng'ombe kachinjwa. Biashara imeisha hapo. Panya wakazagaa duniani. Unaona kitu kama hicho?
Mhm.
Kwa hiyo mtego huo wa hadithi, lakini ukweli ni kwamba unaweza ukajitegea mtego wewe mwenyewe. Kama hivi panya. Sasa hivi kuna dawa fulani ambazo wametengeneza za mtego wa panya, kwa sababu ile nani ile nini sumu ya panya ni mbaya, watu wengi wamekufa. Kwa hiyo sasa hivi serikali imerekebisha, kuna vidonge fulani vinaitwa nani, inahitaji vile, nikikumbuka nakutajia. Unaona vidonge vile ukipakua chakula na nyunyizia mchuzi, ukimwagilia, panya wanakuja kula, wanalewa mpaka wengine wanakufa nini basi. Lakini kile kidonge kimzuru mtu, si dawa. Inaitwa Indocide vidonge hivi.
Indocide.
Vidonge vya mifupa. Kwa sababu ile dawa sumu ya panya ile imeua watu wengi. Baba mmoja katoka zake kwenye pombe kalewa. Sasa mtungi ule aliwacha wazi, sijui dawa ya panya alivyo ya panya, mfuko wake alipachika juu. Baada ya kwenda kutupa nje, kapachika juu, pachika juu. Usiku ule yeye karudi kalala, panya gugulu gugulu gugulu, mfuko ule umedumbukia kwenye mtungi wa maji. Sasa asubuhi kiu kimemshika, nikachote maji ninywe. Kuchota maji kanywa. Kuja kuangalia vizuri kaona mfuko ule kumbe ulikuwa na sumu ya panya umedumbukia kwenye mtungi. Akaanza kulalamika, jamani mwenzenu nakufa, jamani mwenzenu nini? Nimekunywa maji ambayo mfuko wa dawa ya panya ulitumbukia. Wakaenda kumtafutia maziwa, akamkorogea, wakamwambia kunywa lita nzima. Alipokunywa lita nzima sumu ile ikawa imepoa. Ndio kapona. Kwa hiyo sasa ile dawa ya panya ile sasa hivi wameacha kabisa kutumia kuhusu panya. Wametangaza hii sumu ni mbaya, labda pengine watumie kwa namna nyingine, labda mashambani. Mwaka ule tuliwaua panya kupitia dawa hiyo hiyo, maana panya walikuwa wanakula mpunga, kila ukiota tu wanakula. Tunapanda mahindi wanakula. Wakasema mkachukue sumu ya panya muweke kwenye pumba za mahindi. Basi tukawa tumechanganya kwenye pumba za mahindi, panya wakapotea, wakafa wote. Unaona, kunguru nao walikuwa wanakula karanga tunazopanda. Basi ukienda, yani ukidamka saa 12 kunguru wako shambani. Kaja mtu mmoja akasema, hawa wenzako dawa yao hawa ni sumu ya panya. Unaweka pumba zako za mahindi, unachanganya tayari, wao wakitua kwenye pumba pale wanakula pumba, basi watapotea wote hao, watakufa. Kwa hiyo sumu ya panya unaza aliyomo na sio pata hiyo.
Yeye nimeipata. Na hiyo sumu ya panya inaitwaje hiyo ambayo ni mbaya hiyo?
Hii jina lake sio nini, tunaitaga hiyo sumu ya panya.
Au Thiodan, kuna dawa moja inaitwa Thiodan, si Thiodan, sijui Thiodan.
Sijui, sijaisomaga ile, mimi najuaga sumu ya panya tu.
Maana
Na ukienda dukani kwenda kununua sumu ya panya wanakuulizia sana, maana watu wengi wamekufa na sumu ya panya. Mwingine anachukua kwenda kujiua. Umeona?
Mm.
Vile waruhusu ovyo ovyo, au wanapitishaga oh, sumu ya panya sio nini na nini, wanauza, lakini sio kivile, wanaogopesha kwa sababu wanasema watu wengine wananunua kwa sababu ya nini? Ya kwenda kujiua.
Ni kweli. Ase, basi sawa, taongea vizuri tena baadaye.
Haya bwana, asante, nashukuru mwanangu.
Haya, asante.